Mtazamaji wa Taarifa.com, karibu sana wakati huu tuweze kuzungumza yale ya msingi. Hosti wako naitwa Nazari Mkude na leo niko na hakimu mstaafu. Tutazungumza mambo mengi mazuri, na leo kubwa zaidi tutazungumzia kuhusiana na swala zima la kuvunjika kwa ndoa, kwamba kwa nini ndoa zimekuwa zikivunjika pasipo kufuata ule utaratibu wa kisheria. Pengine sheria ya ndoa inasemaje? Tuko naye hapa tutazungumza na mambo mengi sana.
Mimi ni hakimu mstaafu kwa jina naitwa Tarcisius Nziku Marulefu.
Naam, hebu tuzungumzie kuhusiana na swala zima la kidogo, tugusie kidogo, ungegusia kidogo kuhusiana na sheria ya ndoa inasemaje, alafu tuingie moja kwa moja kwenye hoja hiyo ya msingi.
Kimsingi sheria ya ndoa, maanake tunapozungumzia ndoa, maanake tuna mwanamke, tuna mwanaume, na kwamba watu hawa kabla hawajafikia kuitwa wanandoa, tunarudi nyuma kidogo kwamba huu ni muungano wa hiari kati ya mwanamke na mwanamume. Wanakubaliana kwa hiari yao wenyewe bila ya lazima ya mtu mwingine, kwamba wanaingia kwenye kifungo cha ndoa, kifungo ambacho kinakusudiwa kudumu katika maisha yao yote hadi kifo kiwatenganishe. Ndio.
Na umejaribu kugusia hapo kwamba ni kifungo ambacho kinawaunganisha pamoja mpaka kifo. Pengine sababu zipi zinapelekea ndoa kuvunjika?
Ndio. Kimsingi watu hawa wakishaingia katika ndoa, kuna wajibu wa kila mwanandoa kwa mwenzake. Tunaona hapa kuna mwanaume, kuna mwanamke. Tunaona kwamba nini wajibu wa mwanaume kwa mke wake. Ni wajibu wa mwanaume kumtunza mke wake. Ni wajibu wao wa pamoja kulala pamoja. Ni wajibu wao mali wanazopata kwamba ni mali za ndoa. Sasa inapotokea kwamba katika safari yao ya ndoa wameshindwa kuelewana, ndiko huwa kunapelekea kuvunjika kwa ndoa. Lakini kabla ya zoezi la kuvunjika kwa ndoa, kuna taratibu ambazo zinafanyika ili kuokoa ndoa. Kwa mfano, wale Wakristo waliofunga ndoa kanisani, kuna mabaraza ya usuluhishi kwenye makanisa yao. Mgogoro wao hauwezi ukaenda mahakamani bila kupitia kwanza kwenye mabaraza ya usuluhishi yaliyoko kwenye makanisa yao. Kumbe kuna ndoa zile za kimila. Ndoa za kimila hizi, wao kukitokea mgogoro wa ndoa kati yao, wanaupeleka mgogoro ule kwenye mabaraza ya usuluhishi ya kata. Ndipo baadaye kama yale mabaraza yameshindwa kuwapatanisha, basi mgogoro huo unafika mahakamani. Lakini kuna wenzetu Waislamu, wao nao kunapotokea mgogoro wa kindoa, basi wao wana baraza lile la BAKWATA. Lazima mgogoro uanzie pale, wakishindwa kuwapatanisha ndipo mgogoro ufike mahakamani. Lakini mabaraza yote haya nia yake ni kujaribu kuokoa ndoa zisifunjike, kusalimisha ndoa zisifunjike. Asante sana.
Nini cha msingi hapa ambacho wanandoa hao wanapaswa kufuata? Kwa sababu kuna usemi mmoja wanasema kwamba kwa mfano mwanaume akiishi na mwanamke ndani ya miezi 6 bila kufunga ndoa ni mkewe, kisheria inasema hivyo. Lakini kuna wengine pia wanakuwa wanahoji, anakuwa mkewe kivipi? Mbona hawajafunga ndoa? Pengine bado hawajahalalishwa kwa maana ya kuwa mke na mume. Pengine hili ungeliweka vizuri wazi, watu waweze kujua.
Msimamo wa kisheria ni kwamba kama wewe mwanamume na wewe mwanamke mmekubaliana, tuseme kinyemela, kukaa pamoja, kwamba mkikaa pamoja kwa muda wa miaka 2, sio miezi 6, narudia ni miaka 2. Sasa mkishakaa mpaka umri huo, hapo kuna dhana tunasema ni dhana ya ndoa, kwamba ndoa ipo, kwamba miaka 2 mnapata heshima ya kama ninyi ni mke na mme, na kwamba sasa mkisha hitilafiana katika safari yenu baada ya miaka hiyo miwili, mtazamo wa kisheria ni ule ule kama wa wanandoa waliofunga ndoa kanisani, waliofunga ndoa ya kimila, waliofunga ndoa msikitini.
Kwa hiyo ina maana kwamba unataka kuniambia wanaweza kugawana mali sawa kwa sawa, au inakuwaje hapo kwenye mgawanyo wa mali? Kwa mfano ndo hawajafunga ndoa lakini wameishi Tunasema sogea tuishi, wamekaa pamoja kwa muda fulani. Inakuwaje?
Of course katika miaka hii miwili hawa mke na mume wamekuwa na jasho la pamoja. Wanaweza kuwa wamepata fedha wakajenga nyumba kwa pamoja, wanaweza kuwa wamenunua magari kwa pamoja, wamenunua kiwanja kwa pamoja. Sasa hii ni mali yao kwa heshima ile ile, kwamba sasa kuna dhana ya ndoa kwamba inapotokea sasa mgogoro wao umefika mbele ya chombo mahakama, kwa kupitia lile baraza la usuluhishi la kata, ndoa ikivunjika, wana haki ya kugawana mali sawa kwa sawa kwa kadiri ya sheria yetu ya sheria ya ndoa. Huyu ametoa jasho lake na huyu ametoa jasho lake, kwa hiyo wana haki sawa katika mali ambayo imepatikana katika kipindi walichodumu pamoja. Ndio.
Lakini kwa utaratibu maalum au inakuwaje?
Kitu cha kwanza kinachoangaliwa, kwanza lazima mahusiano yao yavunjike, ndoa yao ivunjike. Sasa ikishavunjika, sasa hilo naunganisha kwa ndoa zote, ndoa iliyofungwa kanisani, iliyofungwa kimila, iliyofungwa msikitini, na hawa waliokutana wakaamua kuishi pamoja. Hoja ya kwanza kwamba lazima ndoa ivunjike. Ndoa ikishavunjika, ndipo sasa mahakama inakuja kuangalia moja, inaangalia kama hawa wanandoa wana watoto. Okay, kama wana watoto ni mali ya nani? Inawezekana mmoja ulipomsogeza mwanamke pengine alikuja na watoto, sio wa kwako wewe mwanaume ambaye umeendelea na maisha sasa. Lazima sasa wajulikane hawa watoto ni wa mwanaume huyu au mwanaume mwingine. Sasa kama wako watoto ambao ni wa huyu mwanaume ulionaye sasa, manake hao ni watoto wa ndoa ile. Kwa hiyo mahakama itatoa amri kwamba watoto hawa basi ni mali ya baba, na mahakama itaangalia umri wa watoto. Wale watoto wenye umri juu ya miaka 7 hawa watakana baba, lakini walioko chini ya umri wa miaka 7 watakana mama, na baba huyu kwa kuwa ni watoto wake ataendelea kuwatunza wakiwa kwa mama yao hadi watimize umri wa miaka 7. Baada ya zoezi la kukamilika, mahakama inakuja sasa kwenye kipengele cha pili cha mali. Wanandoa wale ambao ndoa yao imevunjika sasa wataulizwa, mna mali za pamoja? Mna mali za ndoa, yani zilizopatikana wakati wa uhai wa ndoa yenu? Watakubali kwamba zipo. Mmoja atasema tuna nyumba, anaulizwa mwingine anasema ndio. Tuna gari, anaulizwa mwingine ndio. Tuna kiwanja, ndio. Sasa baada ya pale mahakama inaangalia ushiriki wa kila mmoja katika kupata mali zile. Inawezekana mke wangu, mke wako alichangia sehemu kubwa ya kupatikana kwa mali ile. Basi katika mgawanyo mahakama itazingatia nani alichangia zaidi katika kupatikana ile mali. Kwa hiyo mahakama itagawa kwa asilimia. Huyu aliyechangia zaidi anaweza kapata asilimia labda 70, yani 70 ya 100, na huyu mwingine akapata asilimia labda 30 ya 100. Lakini kama wote mlikwenda kwa kushare sawa sawa, mahakama inawagawanishia nusu kwa nusu, 50 kwa 50. Kwa hiyo kila mmoja atachukua sehemu yake. Kwa mali kama nyumba mnayo moja itauzwa baada ya kuthaminishwa kwa uthamini wa serikali. Hata kama ni gari, hata kama ni kiwanja, vinathaminishwa, thamani yake kishauzwa, basi mtagawana kwa kadiri ya amri ya mahakama ilivyotolewa. Ndio.
Na bado tunabaki hapa hapo kwenye swala zima la mgawanyo wa mali. Kumekuwa pia na mtazamo ambao sio sahihi kwa upande wa wanaume.
Ndio.
Hasa wanapoishi na wanawake kwa muda huo.
Ndio.
Bila ya kuingia kwenye, tuseme, kwenye ndoa, kwa maana ya kufunga ndoa pengine ya kidini, ya kimila na vitu kama hivyo. Wamekuwa na mtazamo tofauti kwamba wanasema kwamba wao wanapokuwa na mwanamke wa namna hiyo au wanapoishi na mwanamke wa namna hiyo, zile mali hawezi kumgawia. Je, kisheria hii ni haki au sio haki?
Kimsingi hiyo si haki, na huo ningeweza kusema pengine ni mfumo dume au ni kwa kutokujua sheria. Sasa kwa vipindi vyenu kama hivi mnavyovirusha hivi, ni nafasi sasa kwa wanaume wa aina hii kuelewa msimamo wa kisheria ni nini. Ninarudia tena, Msimamo wa kisheria, ukishakaa na mwanamke zaidi ya miaka 2 au miaka 2 kwa uchache, huyo ni mke halali na wewe ni mume halali. Kwa hiyo mna haki sawa katika kile mlichokipata kwa muda huu mliokaa pamoja kama mke na mume. Ndio msimamo wa kisheria. Kwa hiyo wewe mwanamke ukimpata mwanaume wa namna hii, hii sasa ni elimu unapewa, nenda kwenye chombo cha kisheria kitakusaidia.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunakamilisha mazungumzo yetu hapa na hakimu mstaafu Bwana Mwalulefu. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya kuvunjika kwa ndoa, sababu zipi ambazo zinapelekea ndoa inavunjika, lakini zaidi pia ameshauri kwamba wewe ambaye una changamoto ya kisheria au huna uelewa wowote kuhusiana na sheria, unaweza ukafika mahakamani na wametoa fursa hiyo, mahakama imetoa fursa kwa maana unapewa elimu bure kabisa ili ujijengee uelewa zaidi. Lakini pia unaweza ukamfuata mtaalamu wetu ambaye anatupa elimu. Kwenye comment hapo unaweza ukaandika kama una maoni yoyote, anakujibu tu moja kwa moja. Kwa hiyo kikubwa, endelea kutufuatilia. Juma lijalo tutazungumza kuhusiana na swala lingine ambalo limekuwa pia ni changamoto kubwa, kwamba watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa pengine wana haki ya kurithi mali. Hii tutazungumza juma lijalo au wakati mwingine tutazungumza kuhusiana na madai. Kikubwa, endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Nazari Mkude, tuliko pamoja basi, kwa pamoja tunasema bye bye. Endelea kutufuatilia kupitia online ya taarifa.com.